Sawa. Nikaanza kuimba nyimbo yangu. Akaweza kuitikia na kuimba na hadi leo hii anaongea. Kwa hiyo nikakutana na mtu mmoja ni producer sijui. Tukawa tunapiga story tu za utani. Hao unaimba bwana? Nikamwambia hapana. Nikawaza nikasema kuna nyimbo fulani iliponyaga mtu. Wacha niidondoshe. Sema wewe Yesu. Kwa ile nyimbo ukiplay hapa, mimi naweza nikakosea maneno. Sababu sijaiandika, sijaikariri. Aligonga beat, mimi naondoka. Kana itoa kichwani. Watu wengi wakisikiza wasema kuna sehemu kama unahuzunika hivi. Yaani nilikuwa tu nimeshika hivi naongea. Sasa jamaa mmoja akajitolea anifanyie video kashindwa. Sababu mimi hata kuirudia siwezi sasa. Nilitolee from the spirit. Nini nakufundisha? Kila siku umezoea nikifundisha neno. Kila siku unaona natabiria watu, nataja namba za simu, mtu anijui. Kwa sababu umefika hapo kuna uponyaji, wewe relax. Ikipigwa nyimbo relax. Sababu kitu nilichoonyeshwa hapa leo watu wengi wanaenda kupona. Sijui kama upande huu mnaelewa vizuri. Kila kitu tunachokuwa nakifanya kanisani ni marudio. Wangapi wanaamini hiyo? Kuombea upate mtoto wewe sio wa kwanza. Kuombea upate ndoa wewe sio wa kwanza. Upande wa sema yes, ngoja niongee nao. Kuombea ufanikiwe wewe sio wa kwanza. Na watoto walikuwa ni mabarmaid kabisa, wanauza pombe, wanachoingiza ni 200. Sasa hivi wanamiliki supermarket. Jumapili iliyopita tulifanya prophetic simultaneous equation. Tulinyanyua mtu ambaye hana kazi tukampatia kazi hapa hapa. What we do in prophetic ministry huwezi kukuta sehemu nyingine. Yaani kila mtu ana muujiza wake. Mwingine muujiza wake wa utoaji, mwingine muujiza wake wa kufunga, mwingine muujiza wake wa kushika mafuta ya upako. Kwa hiyo kitu ambacho kitatokea leo ni prophetic buffet. Lakini hebu angalia, tunasema ibada itaisha saa ngapi? Kama saa 7. Kuna watu wanakili za bangi kama rafiki yako ambaye yuko njiani sasa hivi. Sasa hivi ataingia saa 7. Na kweli ibada zangu zinaanza saa 7, si ni kweli? Ah, jamani mnaonaga nakuja mapema hivi? Eti nakuja mapema? Saa 6:30. Kwa kuna watu wale wanakujaga saa 8. Nitaonana na mtu mmoja mmoja wote mliokuja hapa. Lakini nyinyi mliohudhuria hivi asubuhi sasa hivi. Kuanzia hiyo saa 7 tutaonana nyinyi wote kuna ukumbi mwingine juu. Nimeongea na mwenye jengo. Amen. Naona malizikia na mwisho kabisa hapa. Ukiona karatasi inapita ina namba inakwambia andike jina lako na namba ya simu. Yaani pale nitakuwa na confirm. Mimi mnajua kama ni chizi saa zingine. Mimi ni prophet mmoja ambaye sipangiwi mitandaoni, nafanya ninachojisikia. Kwa mimi naweza kusimama kama mlinzi pale. Watu wanasema leo bodyguard wako yuko wapo. Leo mimi nimekuwa protocol kwanza. Kwa nimekuja kumwandalia njia. Kwa hiyo acha ibada ishe saa 7, mburudike na Gwamba. Unajua saa 7 tulikuwa tunafanya service fulani, watu wanajaa wengi hivi 200, 300. Nasema leo hakuna ibada, leo naona na mtu mmoja mmoja sababu mnapataga chance, mnakosaga chance ya kuniona sana. Sasa leo ndio inakuwa hivyo. Bonge la buffet. Kuanzia saa 7 unaonana na mimi, tunaongea. Akaniacha. Sema haleluya. Kwa hiyo Gwamba yuko tayari hapa. Anapokuwa na perform tena, ngoja nikuona wewe ndio mchangamkio, ndio nitadili na wewe baada ya kwenda kuongea. Unatakiwa ushangilie kwa sababu wewe ndio wa kwanza kushangilia kwenye karaoke. Sema I cancel. Mnanisikiliza upande huu? Upande huu maana ndo najua kuna sura kama sita zinayo kwenye karaoke. Can I prophesy? Can I prophesy? Sitaki kuhubiri leo. Leo mle buffet. Sema prophetic buffet.
Prophetic buffet.
Alafu ikijayo Jumamosi itakuwa na ibada. Na hii ibada itakuwa ni ibada ya partners.
Ambayo inafanyika, kuna venue tumeandaa. Watu watajiunga partners, tutakuwa nakutana watu 20, tuna discuss to invest nini? What prophet, nipe siri hii, tunafanyaje? Na prophet ukipreach uongei sana ila naelewa sana. Kama mtumishi akipreach akosei, lakini kuna muda umuelewi. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anadoji sana kipindi chake. Yaani akaingia tu hapo, alikuwa anaitwa Odero, sijui Odero. Akaandika sijui biology, sijui nini, symptoms, sijui. Hamuelewi, ila kuna mwalimu akija anakuambia kabisa, hii ni zygote, hii ni yai, hii ni nini, hii unaelewa. Wangapi wanabarikiwa hapa? Okay, sitaki kushika Biblia kwa sababu ya muda. Gwamba yuko ready. Anahitaji kuleta message fupi na kuachia nyimbo. Na pili mimi nitatoa message iliyoambiwa na Prophet Shepherd Bushiri. Watakaoifuata watanufaika naye sana. Hallelujah. Andika juu ya somo lako, andika nang'oa mlima unaozuia uponyaji wangu. Sasa profetia amejuaje ni kifo cha mtu? Utagundua sio yeye aliyeua. Kumbe ulimwengu akiwa unapanga vitu afu ulimwengu wa kimwili vinatokea. Na ndio maana kwenye Biblia unaisoma wewe, kuna mtu mmoja alikuwa ni anaitwa Sauli. Yeye alikuwa ni mfalme. Akaenda kwa mganga ili aangaliziwe. Mganga akapandisha mzimu wa Samueli. Samueli akamwambia, wewe kesho, wewe pamoja na familia yako mtakuwa pamoja na mimi. Na kuja kuchomoa kesho Sauli akafa na familia yake. Yaani kaenda kwa mganga hadi watoto wake nao waje ajumu wewe sasa. Unaweza sio ukawa na madeni sio kwa sababu wewe una makosa. Sababu tu labda ulipiga simultaneous equation na dada mmoja ambaye ana mapepo hayo. Sema I cancel. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho unaweza kuona unakuwa na vitu vikubwa ambavyo ndio vinakuja kutoka kwa ulimwengu. Kumbe una nguvu kuliko ulimwengu wa nini? Sasa kama binadamu kajua nipunguze speed ya dereva kaika tuta, tuanzie tu hapo mfano karibu. Je, wewe speed yako ya kifedha? Ulimwengu wa kiroho unashindwa kuweka kitu cha kuzuia. Inashindwa kuweka tuta la kiroho. Relax. Speed yako ya ndoa nafikiri inapunguzwaje? Nini maana mlima? Mlima ni sehemu ya ardhi iliyoinuka juu. Am I correct? Napoongea mlima Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ni mkubwa sana. Ukitaka kwenda upande wake wa pili, inakubidi uzunguke huko pembeni. Watu wanaenda Nairobi sio wanapitia wapi, sijui na Namanga, am I correct? Kwa safari inakuwa ina mzunguko mrefu ili mradi kufika upande wa pili, am I correct? Kazi ya kwanza mlima nimekwambia inakupunguzia spidi. Kazi ya pili ya mlima, unaandika. Aidha andika ukalili. Kazi ya kwanza ya mlima, ukikumbuka mlima utakumbuka tu, inakupunguzia speed. Kama unaendesha gari ya kawaida, ukiuona mlima tu wa kawaida, kama uko na mali lazima uende hivi. Inapunguza speed ya maisha yako. Kazi ya pili ya mlima, mnanisikiliza? Huwa inakupa mzunguko mrefu. Yaani utakiwa ufike form 4 ufaulu, ufike form 6 ufaulu, uingie chuo. Lakini wewe unafika form 4 unafeli, unaingia chuo sijui unapata nini sijui unapata maembe na mapeasi, sorry. Sijui kumbe mzunguko wako hadi kuja kuajiriwa utakuwa mfupi lakini unakuwa mrefu. Ukiona una vitu kama vya design hii, ujue na mlima. Sema I cancel. Kwa maana nyingine utakiwa umiliki maduka matatu. Unaweza ukajiona duka moja ukasema mbona Yesu ananitendea? No. Yaani safari yako hii mzunguko wake mrefu sana. Yaani unatakiwa upite hivi katikati hapa, wewe umeenda hivi. Umetaja kazi ngapi za mlima? Nimekwambia nikikufundisha utasahau. Ya kwanza utakumbuka tu barabarani, ni kitu huwezi sahau. Inapunguza speed. Ya pili, mzunguko mrefu. Mtu anakuambia njoo niko huku, njoo chukua hela yako. Yeye yuko nyuma ya mlima Kilimanjaro. Ukifika hapa napandaje? Sababu nyinyi mnaopita tu himo pale mnaambia mpo kwenye mkia wa mlima Kilimanjaro. Haujapanda tu. Ukiangalia kwenye GPS unaona kabisa tupo huku kabisa chini huku. Yaani ile milima unaona inafujo yote iko chini ya mlima Kilimanjaro. Kumbe kazi ya pili ya mlima inakatisha tamaa. Kivipi? Yupo mtu kwenye Biblia, sitaki kufika huko. Tuendelee na hawa watu wa kawaida. Kwenye Biblia nataka nifike sehemu ya mwisho.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kila mlima, kila mlima, kila mlima wowote ule ninaojua.
Biblia inasema utakuwa tambarare leo na nitapokea uponyaji wangu. Hebu paza sauti yako, mwambie Bwana, kila mlima ambao pray, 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 pray. Paza sauti yako, usishangae shangae. Raros kapradijo ronis kapradia. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Usishangae shangae. Kuna mtu anashangaa, huu ni muda wangu wa kuponywa. Usimwangalie jirani yako anaomba ama vipi. Wewe paza sauti, ita jina la Yesu, sio maneno maneno. Mwambie Bwana, huu mlima ni mzito sana. Haiwezekani nikose kodi, haiwezekani nisimiliki gari, haiwezekani nisiende China kufunga mzigo, haiwezekani nisipate ndoa. Yule mapacha niliyoota ni wa kwangu, ninapokea katika jina la Yesu. Ninaiambatanisha na neema ya kinabii. Lazima niondoke na muujiza wangu, lazima niondoke na tambarare yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Jumapili ya leo nang'oa mlima. Pray, pray, usinishangae mimi. Wewe omba, omba. Mwambie Bwana, ile kazi ni ya kwangu, na kama kuna mlima wowote na ung'oa leo kwa damu ya Yesu. Unaweza ukapiga makofi huko unaomba. Ukijisikia kunena kwa lugha, wewe paza sauti yako. Nena kwa lugha. Ukijisikia kutembea, tembea, hakikisha milima inang'oka. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu. Pray, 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 pray.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia neema ya kupiga ushawishi kila mlima ambayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninang'oa kila milima ambayo imesimama katika uchumi wangu, katika kazi na kila ambacho natia mkono kufanya.
Omba, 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 omba.
Ninaweka
Wako wa kiume utamwita Daniel. Can I pro? Mtoto wako wa kike utamwita Joyce. Sema Joyce. Unajisikiaje binadamu wa kawaida akielezea ndoto unazoziota kwenye ubongo wako? Utaniona baadaye. Shika viatu vyangu wewe peke yako. Kuna kitu nakupatia. Prophet Shepherd Bushiri ameniagiza. Kanipa mafuta ya upako matatu tu. Kaambia kuna watu special. Mtu mmoja tu aseme I connect. I connect. Mungu yuko pamoja na wewe.
Hallelujah.
Katika watu wamemisi siku, labda mwingine ilikuwa nini? Katika siku ilikuwa sio kabisa leo. Leo nimeamka asubuhi niko na anointing ya uponyaji.
Oh yes.
Are you ready?
Oh yes.
Salama. Weka mikono yako juu. Roho.